Matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Njoo tuzungumze naye hapa Godlisten Muro. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani maeneo yapi yanapaswa kuongezewa nguvu? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Tan Nice Pool Table. Mabingwa hawa wa kuzalisha pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Godlisten Muro, uko vizuri na familia iko njema, wala hamlalamiki?
Cisco_J. Mungu ni mwema, niko sawa? Iko bie, namshukuru Mungu hatulalamiki.
Ndio.
Lakini si unajua ndo tunaelekea kwenye lile dirisha letu lile. Ya, tunaenda kwenye dirisha.
Dirisha kubwa la usajili, na hapo ndipo ambapo pamefanya tukutane ili tuwasogezee wanadata mambo mazuri kweli kweli, lakini yakitokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya. Na hizi timu mbili huwezi amini, waga hazinaga mapumziko ya msimu. Yaani wanapumzika uwanjani, mkienda kule kwenye mitandao watu bado wako live.
Ya, ni kweli shughuli iko live.
Watu wako live. Hatari kabisa.
Bwana Muro, mambo ni mengi kweli kweli, lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanya kazi kubwa sana msimu wa mwaka 2024-25 kwa maana ya kufika fainali kombe la shirikisho Afrika.
Ya. Ya. 25.
Si kazi rahisi, kwa sababu ile fainali inachezwa na timu mbili tu.
Kabisa. Ya.
Unanipata vizuri eh?
Ya.
Timu mbili ndio inacheza, na hizo timu mbili lazima uhitaji Simba kutoka Tanzania na Berkane kutoka Morocco.
Ya. Morocco. Ya.
Lakini ukiitazama klabu ya Simba msimu wa mwaka 2025-26 wanakwenda kwenye Champions League.
Ya. Ya.
Tumeshuhudia fainali ya Champions League ya msimu huu imekuwa dume kweli kweli, Mamelodi dume, unanipata vizuri, na Pyramids dume.
Ya. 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 Kabisa. Ya.
Shughuli ilikuwa nzito. Kuna baadhi ya quality tukiona tunasema timu zetu na sisi zina safari ya kufikia pale.
Ya. Kabisa.
Nini kifanyike kuelekea msimu ujao ili Simba iweze kucheza vyema na kufurahisha mashabiki wake kwenye Champions League kama ilivyokuwa kwenye kombe la shirikisho Afrika? Ni sajili zipi zifanyike na sajili zipi ambazo unaziona zinakwenda kuongeza nguvu ili Simba endelee kuwa dume zaidi?
Ya, nafikiri kwanza ukiangalia kikosi chao mpaka kimefika fainali ni players hawa hawa ambao ndio walikuwa kwenye kikosi wameifikisha fainali.
Yeah. Okay.
Kwanza huwezi kubeza, huwezi kuwa underrate, kwa sababu ndio hawa ambao walikuwa wana exchange kwenye timu mpaka tumeiona katika hatua hiyo ya fainali.
Ndio. Sawa. Very sure.
Kwa hiyo tayari wameshafanya kwa kiwango kikubwa sana. Na moja kati ya kazi ngumu sana kwenye timu za mpira wa miguu ni kupunguza kila siku players na kujenga timu.
Ndio.
Haiwezekani ukawa unajenga timu kila msimu. Msimu huu ndo walikuwa na ile kauli ya tunajenga timu. Wameingia wachezaji zaidi ya 15 kwenye kikosi wapya.
Ndio.
Unaweza ukafikiri sisi kwa kwamba msimu ujao kukawa kuna mentality hiyo hiyo ya kuingiza wachezaji karibia 15? Ngumu.
Yeah.
Inawezekana wachezaji 7, inawezekana 8. Kwa klabu zetu tunajua wachezaji 7, 8 ni wachache kwenye msimu.
Yes, yes.
Si ndio? Timu zetu unakuta zinasajili mpaka wachezaji 10 na kwa msimu mpya. Si ndio?
Na hizi timu zina historia. Mwaka 76, 76 77 hivi Young Africans alifukuza timu nzima akasajili upya.
Young Africans wali kabisa kikaanza na wale waliotimuliwa wakaenda Pan Africa miaka hiyo ya 70 na kuelekea 80 kwa mujibu wa rekodi za wazee wanavyozungumza ya.
Ilikuwa ni 76 77. Umeliona balaa hilo?
Kwa hiyo vilabu vyetu waga havijawahi kushindwa kwenye eneo hilo.
Yes.
Sasa kwa Simba ukitazama msimu huu kuna players wengi wamefanya vizuri, lakini as a team naona kikosi kimefanya vizuri sana zaidi, unakizungumza kikosi kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Na inawezekana ndio sababu tukawa tunaona kuna wachezaji walikuwa average, walikuwa katika viwango vya wastani, kumbe ni kwa sababu team kama team ilikuwa inaonekana ina play katika kiwango bora kuliko mchezaji mmoja mmoja, yaani ule ushirikiano wa kitimu.
Very sure. Yeah.
Na ndio maana hapo utakwenda moja kwa moja kumcredit Fadlu kwa namna ya kuisuka timu ambayo inaonekana ilikuwa bora as a team kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba pamoja na ubora wa kitimu bado kuna maeneo ya kuyajazia nyama.
Sawa.
Eneo la goalkeeping kwa Musa Papan Kamara, huna uhakika wa kuendelea kuwa na Aishi Manula.
Yes.
Hajacheza kwa miezi 15 sasa tunavyozungumza.
Ni kweli.
Leo imetimia miezi 15 tangu Aishi Manula alivyoitumikia Simba kwenye mchezo wa ligi kuu.
Ni sawa.
Sio kama unanifahamu vyema.
Na kupata vizuri.
Ali Salim Pamoja na mwenzake Hussein Abel, nani anampa challenge Musa Papa Kamara, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea? Hapa lazima kwa namna moja ama nyingine utafute mwanaume ambaye anaweza akasimama hapa Papa Kamara akasema da, kwa mtu yule mimi naweza nikakaa benchi.
Yeah. Hapa shughuli ipo.
Ingekuwa bado Simba wanaonyesha mpango na Manula, ningesema Manula ni challenger mzuri.
Yeah.
Hata mechi ya kufuzu AFCON Stars dhidi ya Guinea, huku alikaa Manula, huku alikaa Kamara, Stars ilifuzu, Guinea ikabaki.
Yeah. Ndio.
Au sio? Eneo la Kapombe binafsi naona kuna namna moja kwa moja. Duchu na mwenzake Kijiri sioni kama wanafika kwenye zile kilo za uzito za kumchallenge Kapombe moja kwa moja. Hapa kwa kina Shefondo Malone, Amza pamoja na Shamu, huwezi amini wamebakia hao. Inawezekana Hussein Kazi yupo tu kwenye timu na achezi. Inawezekana usiachane na Shefondo, japokuwa amekuwa na makosa mengi ambayo yangepaswa kuepukika, mengine yamekosti Simba moja kwa moja.
Yeah. Ndio.
Yanakumbukika mechi za kina Constantine, za kina Sfaxien na kadhalika.
Yeah.
Lakini kwa sababu defenders wakati mara nyingi unakuwa nao wanne maximum, I mean minimum wanne, unaweza kuwa nao mpaka watano kwa maana ya wanavyopeana zile backup. Lakini inawezekana kama huna defender ambaye anacheza mara kwa mara kwenye kikosi chako kwenye eneo lile, ukaongeza defender wakati wa kiwango cha Afrika cha kwenda kupambana kwenye mechi za Champions League.
Ndio. Okay.
Kwa Shabalala kule Nouma sijawahi kuwa na shida naye, hatuna haja hata kupoteza muda.
Yes.
Hapa kwa Ngoma na Kagoma, Ngoma ametumika sana, anawezekana ana energy unaiona kiwanjani, ana ari ya kucheza, bado ana ile moyo wa kupambana, lakini wakati mwingine moyo na akili vinasapotiwa na mwili ambao uko tayari kwa mapambano.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Ngoma amecheza kwa machozi, jasho na damu kwa ajili ya Simba, anaheshimika sana, lakini ni muda wa at least kumpa Ngoma dakika chache ili akupe kitu kizuri.
Yeah. Okay.
Ili umpe Ngoma dakika chache, nani anakuja kucheza na Kagoma? Lazima uende sokoni kutafuta kiungo halisi, kwa sababu hapa chini mtu wa kuwapa backup alikuwa Deborah Fernandez ama Okejepha, hawajaproduce kwenye standard ambayo Fadu aliitaka, hawajaproduce kwenye standard ambayo unasema Mzamiru Yasini anaumwa, hawa wawili wanatupa hiyo quality, bado hawakufika kwenye kiwango hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ni kamari ya either yule bwana Fernandez na Okejepha uamini kwamba anacheza kamari msimu ujao niendelee kubaki nao, wanaweza wakapandisha viwango vyao, ama niangalie namna ya kuwa replace.
Yeah. Sawa.
Sio?
Ndio.
Eneo la juu halina mjadala. Although Ahoua ana mabao 15 kwenye ligi, amekuwa na performance nzuri kwenye kafu, mchango wa mabao takribani 5, lakini bado Jean Charles Ahoua amekuwa akipata ukosoaji tofauti tofauti kwa namna anavyocheza, japo namba zake zinaongea vema kweli kweli, lakini kuna moment unahitaji aende zaidi ya hapo.
Yeah. Ndio. Sawa.
Utafanyaje kama una uwezo wa kuingia sokoni ukapunguza hata kiungo wa chini hawa kina Okejepha hawa wa kigeni, na ukapata kiungo beta ambaye anaweza kuja kumchallenge Ahoua kwenye namba, it's better. Simba waliwahi kufanya hivyo pia misimu kadhaa. Kuna wakati kwenye namba 10 walikuwa wana Bwalya, kuna wakati walikuwa wana Chama, Chama akawa anafosiwa kucheza upande wa kushoto, Bwalya anacheza kwenye namba 10.
Yeah.
Kuna wakati walikuwa na Chama kwenye namba 10, hawana Bwalya, wana Francis Kahata na Dilunga namba 10 watatu,
Bwana Kata alikuwa msumbufu.
na Dilunga pia alikuwemo, wote ni manamba 10. Na kuna wakati Ndemla yuko kwenye hicho kikosi, manamba 10 wanne. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia sasa utanunua tu, ndio, ili uende kwenye level ya juu, nenda sokoni, jaza quality.
Yeah.
Ndio maana Mamelodi ukiwagusa, sijui Marcelo Allende, Bravo Chile, Lucas Ribeiro, Tyler Adams, I mean Jaden Adams, Tashreeq Matthews, wote wanacheza kwenye eneo la kiungo wa upishi, and at the same time kuna wakati inabidi waende pembeni ku accommodate timu kuwa na watu wengi kwenye maeneo ya ndani.
Bodi hatari ile ina watu kweli kweli. Hatari. Sawa.
Eneo la juu la striking inawezekana mabao 12 ya Ateba, 12 ya Mukwala kwenye ligi Champions, I mean shirikisho wamefunga wote pia.
Okay.
Nafikiri Ateba ana mabao 3, amgusa Dese pia mwenye bao pia kwenye mchuano hii. Lakini kila ukiwaangalia unasema Simba wewe inayokwenda kucompete Champions League inapaswa kuwa na striker zaidi ya pale, inapaswa kwenda mileage zaidi ya pale.
Ni kweli. Ni kweli.
Inawezekana wakaonekana walikuwa bora kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa challenge.
Yeah.
Eneo lingine inawezekana Mpanzu na Kibu wamekuwa beta, Mutale amewasha mwishoni mwa msimu. Je, unaweza ukampata Mutale akiwa beta tena katika performance yake hii msimu ujao? Nani backup zao? Ndo amekuwa kina nani? Chasambi.
Yeah.
Ndo amekuwa kina nani? Edwin Balua. Wanatosha kuwa challenge moja kwa moja? Unagundua hawatoshi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kama unakwenda kucompete kweli, Inawezekana usiangalie namba ya players uliokuwa nao, ukaangalia navyoweza kuwa offload, kupunguza mzigo na kuongeza nguvu ya ziada kwa namba ambayo itaendana na matching ile ya regulations zetu za Tanzania, wachezaji 12 wa kigeni.
Yeah.
Lakini kwa nini usiwapate 12 wenye daraja linalolingana kwa ubora zaidi tu wakiwa na idadi, ila ukawapata wanacheza?
Yes.
Imagine leo hii Kagoma ana uhakika wa kucheza kwenye kikosi cha Simba, lakini una wachezaji wa kigeni wawili, Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Okejepha, ambao wanaanzia benchi.
Augustine. Yeah.
Ni cost, na unawalipia zaidi ya milioni karibia 16 17 kwenye vibali pamoja na TFF na kadhalika kila msimu.
Yeah.
So nafikiria bado pamoja na kuwa wanajenga timu, kujenga timu hakukuzuii tena kwenda sokoni tu kisa msimu uliopita usajili 15. Kuna watu wanapiga wachezaji 15 msimu huu, offloading inatokea, wanaitwa tena 10 at the same time, ili mradi kikosi kifanye vizuri. Mamelodi unaona wamesajili hapa karibuni miaka nenda rudi players wa standard ya juu, lakini fainali ya mwisho walicheza 2016.
Yeah.
Fainali nyingine ndo wamecheza 2025, miaka 9 kwenye uwekezaji wa ndani ya kikosi.
2025. Yeah.
Wydad unaona usajili wao si kina Mwalimu kina Aziz Ki hao wamerudisha baadhi ya players top waliowahi kucheza pale, wana kina Thembinkosi Lorch pale, lakini brother, unaamini msimu ujao wanacheza shirikisho, sababu Champions League ataenda FAR Rabat na Berkane, wanaenda shirikisho, wanaenda FIFA Club World Cup ya mwezi huu mmoja, lakini target ya msimu ni ya muda mrefu.
Yeah.
Wanawashusha kina Azizi. Azizi hatacheza Champions League msimu ujao, atacheza kombe la shirikisho, lakini fedha wanaume wameweka.
Yeah. Cheza kombe la shirikisho. Na hapo ndipo nasema kwa ile ambayo imefanyika na Wydad Casablanca, usajili wao, kama kuna wale wote wachezaji ambao wamesajiliwa watakuwa kwenye plani ya muda mrefu kuanzia mwaka mmoja mpaka miwili, kwa sababu huenda wengine wamesajiliwa kwa ajili tu ya mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu, lakini kama wachezaji wote ni project ya mwaka mmoja mpaka miwili, mimi nawatabiria mwakani wanaweza kuwa mabingwa kombe la shirikisho.
Yes. Wa shirikisho au pia kurejesha heshima yao ya ubingwa wa ndani wa nini?
Yeah.
Ubingwa wa ndani wa Botola Pro League.
Wa pale nani? Yes.
Kwa sababu hapo nyuma ameshachukua Berkane, sio?
Yeah.
Kashachukua FAR Rabat, kashachukua Raja Casablanca.
Ndio.
Nyuma huko ndo unakuja kumkuta Wydad.
Raja iko wapi?
Eh?
Raja.
Raja of course msimu huu, yani unajua kwa sababu bingwa amekuwa nani?
Bingwa amekuwa Berkane.
Berkane. Yuko FAR Rabat.
Yes.
Wako kina Maghreb Tetouan, wapo kina Wydad. Raja nafikiri atakwenda tena msimu wa pili akiwa nje ya yeah.
Raja ni miongoni mwa timu dume kweli kweli, lakini bado ina struggle na yenyewe.
Na msimu huu hawakuwa kwenye shindano lolote kwenye hatua ya makundi.
Na hii inatupa picha Godlisten Muro kwamba timu za magharibi huwa ni timu dume sana. Kaskazini, timu za kaskazini.
Yeah, ni kaskazini magharibi kwa sababu Morocco iko kaskazini magharibi ya Afrika, yes.
Okay, ni miongoni mwa timu dume.
Yeah.
Timu kama Raja huioni, lakini wachezaji wa Raja wanakuja kwenye vikosi vyetu hivi vya Simba na Yanga, wanaanza moja kwa moja baadhi ya wachezaji wao.
Mno. Na wamemrudisha Badri Benoun. Aliwahi kupita pale akaenda Ahali, akaenda Qatar Sports Club ya Qatar. Defender alikuja na Ahali iliyofungwa na Simba 1-0 bao la Miquissone.
Yeah.
Katikati Ahali ile ya Pitso Mosimane alikuwa na double center back wa Morocco anaitwa Badri Benoun na center back wa Misri anaitwa Yasir Ibrahim El Hanafi, ndo walicheza wawili pacha pale kwenye center back.
Okay. Yeah.
Sasa Badri Benoun amerudi Raja. You understand?
Yes, nakuelewa.
Kulia alicheza Mohamed Yani, kushoto Ali Maalul, katikati Akram Taufiki, Hamdi Fathi na Aliou Dieng. Juu kabisa walisimama kina Mohamed Sherif. Unakumbuka vizuri ile Ahali inafungwa hapa na kina Miquissone.
Kila mix, yeah.
Sasa ile Badri Benoun aliyekuwa center back akazurura zura Ahali, kaenda Qatar, yupo Raja.
Ameamua kurejea Raja.
Maisha yanakwenda kasi mzee.
Tumezungumza namna ambavyo Simba wanatakiwa waboreshe kikosi chao kuelekea msimu wa mwaka 2025-26.
Yeah.
Maeneo kama matano ambayo umeyagusa ni lazima watafutwe watu kweli kweli ili kwenda kuongeza nguvu katika klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba.
Yeah. Yeah.
Ziko taarifa ambazo zinahusishwa kwa kocha Fadlu kuondoka. Unafikiri hiyo project ya kuongeza wachezaji wengine itaathiri chochote kama mwalimu Fadlu ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu yeye ndio alianza hii project na huenda anajua wapi atawatumia wachezaji wengine ambao walisajiliwa msimu huu?
Yeah, ukifanya vizuri unavutia magiant.
Unavutia wengi, yes.
Yaani athari hasi pia huwa ni pamoja na magiant kuja kuchuma pale kwako.
Yeah. Okay.
Yaani tunaongelea ukipanda maua mazuri yanayonukia, wageni mmojawapo ambao wanaweza wakawa wageni wako kwenye nyumba ni pamoja na nyuki, si ndio?
Ndio. Na nyuki, yes, yeah.
Na nyuki ni hatari, sivyo?
Sana. Yeah.
Kwa hiyo Fadlu inawezekana akawepo msimu ujao ama asiwepo, lakini kama unaleta quality ya players, it means kocha yoyote anayekuja kufanya kazi inawezekana kazi yake isiwe na challenge nyingi, kwa sababu anapata standard.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa mfano, Ahali leo hii wameshasajili players kibao, wameshawarudisha pale, wameleta kina Mohamed Ben Romdhane yule Morocco, si ndio?
Ndio. Ndio. Hivi Hani bado yuko nani?
Yupo Zizo pale, Hani bado yupo fullback ya kulia, yupo Zizo aliyotoka Zamalek, mkataba umeisha. Lakini leo Ahali kocha ni nani? Sio Marcel Koller, washaachana naye.
Yeah.
Kocha yule aliyokuwa Orlando, Jose Riveiro, aka Spanish Guitar, wanamuita Spanish Guitar, anatoka Hispania, ndio kocha wa Ahali sasa hivi.
Yes. Young Africans walimtaka pia, shughuli ikawa nzito.
You understand? Jose Riveiro ndo kocha wa Ahali, si anawakuta kina Emam Ashour, si wapo kina Mohamed Taher, si wapo kina Hussein El Shahat, si anakutana na ili kundi la kina Wessam Abou Ali.
Yeah.
Unafikiri kwa ile quality itakuwa changamoto kwake?
Hapana.
Atatakiwa afanye katika ubora. Kwa hiyo issue sio Fadlu kubaki au kutokubaki. Issue ni leta quality ya players ambao kocha yeyote atamudu kufanya nao makubwa. That's all.
Okay. Godlisten Muro, mimi sina la ziada, nafikiri niseme shukrani sana kwa hiki ambacho umetupa, na wanadata Sports hakika watakuwa wameenjoy madini kweli kweli.
Na kabisa.
Ndio, tunapomzungumza Godlisten Muro, naelezaga kila kukicha ya kwamba tunazungumza package ya football, tafsiri sahihi tunapata mathematics ya football, historia ya football, science ya football, lakini bila kusahau tunakwenda kupata na ule udambwi udambwi wote unaohusu mpira wa miguu.
Yeah.
Mimi naitwa Cisco, wewe baada kusikia pia mengi na mazuri kutoka kwangu kama nahodha wa hili jahazi Godlisten Muro, yeye alikuwa anatupeleka huku anatupeleka kule ili tu tufike salama kule ambako tunakwenda. Nyuma ya kamera yuko Pako, na mimi sina la ziada, itoshe kusema waila lika maasalam.